Siku moja Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, alikwenda katika mji wa Twaif kwa ajili ya kulingania makabila ya pale katika dini ya Uislamu. Lakini kwa bahati mbaya watu wa pale hawakukubali ujumbe wake na wakaamrisha vijana wadogo wampige mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba wake. Wote wawili walitoroka kwa shida sana katika kijiji kile, huku wakibubujikwa na damu na uchovu wa safari katika kuhama kijiji kile. Lakini ghafla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponywa maumivu yake. Malaika Jibril alikuja na malaika wa milima na wakamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubali waangamize kijiji kile baina ya milima iliyoko karibu na kijiji kile. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa jibu ambalo ni vigumu kwa kila mmoja wetu kulisema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, hapana, usiwaangamize watu wa Twaif kwa sababu natarajia kutoka katika makabila yao au koo zao kutapatikana wale ambao watakuja kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Licha ya kwamba alishambuliwa na akajeruhiwa vibaya na karibu ya hapo alimpoteza mke wake pamoja na baba yake mdogo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kufikiria juu ya watu na akihitaji wote waamini juu ya dini ya Uislamu. Hivyo hivyo na sisi tumekuwa tukiguswa na matukio kwa haraka sana, kisha tunaonyesha hasira kadri siku zinavyozidi kubadilika na tunashindwa kuwa na subra ambayo ndiyo inayohitajika. Hebu tumchukulie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mfano kwetu na tujaribu kufanya mazoezi ya subra katika maisha yetu, hasa unapopitia kipindi kigumu au kuwa na hasira. Sambaza ujumbe huu wa kujenga subra kwa kila Muislamu na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kheri. Amin.